Mheshimiwa Edwin Mgante Sanda atafuatiwa na Mheshimiwa Amina Salehe Mole.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Niseme tu itifaki ya kiungwana ya shukrani pamoja na ya pongezi kote imezingatiwa. Kwa ajili ya muda nitaenda moja kwa moja kwenye mchango wangu. Pamoja na pongezi kwa waziri na timu yake yote na kwa kazi nzuri na ya kihistoria ya kimapinduzi ambayo mnaifanya, liko tatizo moja kubwa sana la uadilifu na weledi kwenye baadhi ya askari wetu wa wanyamapori, lakini pia na kwenye baadhi ya watumishi pale wizarani. Pale kwetu najua nazungumzia, nitatoa mfano wa Kondoa, pori la akiba la Swagaswaga, lakini nazungumzia pia nchi nzima kwenye mapori ya namna hiyo. Askari wanakwenda wanabambikiza kesi, wanakwenda vijijini, wanapiga silaha za moto hewani, mifugo inakimbilia porini, wanakwenda wanawakamata, wanaanza kunyanyasa wananchi, wanawapiga, wanawatesa kabisa kwa adhabu kinyume kabisa na haki za binadamu, wanadai rushwa na wanauza ile mifugo, wanachinja wengine, wanakwenda kula, wanafanya ni mboga. Na shangaa nyamapori ziko za kutosha, wanataka kula mbuzi na kondoo na ng'ombe vile vile. Mimi nina kesi mahususi kabisa. Mwaka jana mtu kijana mmoja alichukuliwa mifugo yake 145. Baada ya kesi kuendeshwa imekuja kubainika kwamba kijana hana hatia na hakuwa na kosa. Wameweza kurudisha mifugo 33 tu. Mingine yote imefanyiwa uhaini, inauzwa mpaka Singida huko. Yuko bibi, tena bibi wa miaka 60, anachukuliwa mifugo 22, anarudishiwa mifugo mitatu. Alafu wanamuomba bibi yule rushwa ya shilingi 1,500,000. Mimi niombe Mheshimiwa Waziri na timu yako, najua nimemfikishia hata mkurugenzi wa TAWA na wamepeleka kamati kule kwa ajili ya uchunguzi. Hebu tutengeneze mkakati wa kubaini hawa watu waovu namna hii, wanaichafua wizara. Tutengeneze mkakati kama wa random au spot checking, watu waende wakawashtukize, ziara za kushtukiza. Mkiwapanga wale watajiandaa, alafu wataficha maovu yake. Lakini pia kama inawezekana tuwe na utaratibu wa surveillance na jinsi ya kufanya monitoring za haraka haraka. Lakini kama haitoshi hiyo, Mheshimiwa Waziri, adhabu kwa watakaobainika ziwe kali. Mwaka juzi vijana wako pia waliua kijana wa Kondoa mmoja, kesi imeenda, lakini baadaye yule askari aliyeua anazagaa mtaani na anaonekana. Kuna kule hali ya kulindana lindana, mwisho wa siku baada ya kubainika kwa makosa, matokeo yake wanaona tabia hizi zitalindwa na zitaendelea. Mimi nikusii, hebu tuchukue hatua katika utaratibu huo. Tatizo ni kubwa sana. Hilo la kwanza. La pili, utaratibu wa malipo ya vifuta jasho pamoja na vifuta machozi umekuwa unachukua muda mrefu sana, na wakati mwingine anakuja analipwa mtu wa miaka ya mbele, anaachwa ule wa miaka ya nyuma na yanasauliwa. Maana yake nini? Tafsiri yake ni kwamba baadhi ya watumishi pia sio waadilifu, wanatumia ile, ikipita muda mrefu wanatumia mwanya ule kupotea na yale malipo. Na hili hebu naomba lifanyie kazi sana. Utakuja kubaini kwamba lipo tatizo na baadhi ya watu wako wanatakiwa wachukuliwe hatua kali sana kuhakikisha swala hili halitokei. Lakini pia kabla ya mambo ya malipo, hebu tuangalie utaratibu wa kuwekeza mule ndani ya zile hifadhi au haya mapori. Hawa wanyama wanaotoka wengi wanatoka kwa ajili ya kwenda kutafuta maji. Tuwe na visima, tuwe na mabwawa mule ndani, ili itasaidia sana kuliko kuwekeza kuanza kulipa vifuta jasho. Lakini ukiwekeza huku unapunguza gharama za kuwalipa wananchi, kwa sababu wanyama watakuwa wengi, hawatoroki. Nimeona kwenye hotuba yako kuna mkakati mzuri tu wa kufanya mapitio kwenye taratibu hizo na viwango, lakini tuhakikishe tunawekeza kwenye kuwa na maji, vyanzo vya maji kule ndani ya hifadhi. La tatu, nadhani moja ya mkakati mzuri sana, najua kuna dosari ambazo zimeendelea kutokea, moja ya mkakati mzuri sana Kwenye ile bafa ya baina ya hifadhi ni kuweka hizi WMA. Zirekebishwe dosari, lakini WMA zitatusaidia sana kupunguza migogoro baina ya wananchi na maeneo ya hifadhi yote, kwa sababu wananchi sasa pale wana own ile process ya uhifadhi na wenyewe wote watakuwa wahifadhi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Edwin Mgante Sanda.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.